Unaona mji umetulia, wanajua tunaiweza hiyo kazi na tuliwafanyia wao.
Wanakijua vizuri.
Kwa hiyo Mwarabu naamini waliompokea wameshampa na salamu. Yanga anatafuta ushindi mkubwa kwako, na inshallah tutaupata ushindi mkubwa kesho pale Benjamin Mkapa. Ukiona mchezaji mbishi mgumu jeshi yao yao amekwenda saluni kupaka bleach, mjue kesho kazi ipo. Yao aliingia saluni akamwambia, wewe kinyozi usinicheleweshe. Kachukua kopo kajipaka akatoka. Mwambia nina kazi ya kwenda kuwapambania wananchi. Djigui Diarra hakuna kuchelewa, kachukua na yeye kaweka. Master Key Stephane Aziz Ki, mwamba wa Gadugu, mwamba kweli kweli, naye akapiga bleach yake. Hivi ninapozungumza na nyie tayari kuna wachezaji wengine wameshapaka bleach, ila sitawataja hapa, nataka tufanye surprise baadaye, mtaona picha zao. Wamepaka bleach asubuhi ya leo. Wameniambia mwenyekiti, kesho wakija Waarabu Benjamin Mkapa, kuanzia golini namba 11 mpaka jukwaani ni bleach kwenda mbele. Wanangu mliopaka bleach pigeni makofi. Sasa hiyo tumefanya mahususi kwa ajili ya kumsindikiza na kumheshimisha profesa wa mpira Pacome Zouzoua. Makofi mengi kwa profesa. Hapa tunamzungumzia mchezaji ambaye mpaka sasa hivi ana magoli 3 kwenye michuano ya kimataifa. Kule Champions League ana magoli 3. Na tumewambia ndugu zetu, mwenye anayeongoza ana goli 4, Sankara Karamoko ameshauzwa Ulaya huko. Kwa hiyo kama Sankara ameondoka, nani anaongoza? Nani anaongoza? Hiyo anataka hawataki. Pacome kwa waliobakia ndio ana magoli mengi kuliko wowote wale. Profesa wa mpira. Makofi kwa profesa wa mpira.